Sawa mwanangu, nimechelewa mwanangu, nipigie simu kitambo.
Ah, wewe mwanangu utapishana na fursa.
Eh, nipe maelekezo.
Sasa umeona yule mshangazi ndo kama nilivyokuambia kwenye simu. Yule mshangazi ushajipata, una nyumba, una gari, una biashara. Na umeniambia nitafute kijana, sawa, utampa nyumba, gari na biashara. Na yani yule umekamilika.
Usiongee sana, mimi si nipo babu. Maelezo
Ndio maana nimekupigia ndugu yangu, usipishane na hiyo fursa. Si unanielewa? Kwa hapo cha kufanya inabidi ujiandae fresh nini nikupeleke.
Nijiandae vipi tena mimi naona niko pia kabisa hapa.
Sema inabidi tuondoke sasa, itakuwa tusichelewe kwa sababu yule umeniambia wenyewe una haraka. Sema ngoja ngoja. Mwanangu ushamkosa.
Vipi nimemkosa?
Unajua mwanangu nilikuwa nimesahau. Shida unajua ule mshangazi kwenye masharti yake unaponipatia uliniambia. Yaani ule kijana unayeniletea sichagui rangi, sichagui kabila, urefu mfupi, ila awe na ndevu. Yaani shida ndio hiyo tu ndugu yangu. Hafu nilisahau. Sema unajua nini? Sio riziki. Hivi vitu vinatokeaga tu. Anaweza akatokea mwingine ambaye anataka ambaye hana ndevu.
Akasema.